Chikota.
Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, hapo awali tulikuwa na chombo ambacho kilikuwa kinapitia hivi vitabu na vifaa vya elimu EMAC kabla ya kwenda mashuleni, na kwa kuwa EMAC ilifutwa rasmi, sasa niulize serikali ina mpango gani wa kuanzisha chombo kingine au chombo mbadala ambacho kitakagua vitabu na vifaa vya elimu kabla ya kwenda mashuleni? Lakini swali la pili, ni wazi, ni dhahiri kwamba sasa hivi kuna upungufu mkubwa sana wa vitabu kwa shule za msingi hasa darasa la kwanza mpaka la tatu. Je, serikali ina mpango gani wa haraka ili kutatua changamoto hii?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Chikota, mwalimu na mdau mzuri wa elimu, kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli serikali ilivunja EMAC ambayo ni Education Management Approval Committee iliyokuwa inahusika na kupitisha machapisho na vitabu vya elimu baada ya chombo hicho kushindwa kutekeleza wajibu wake vizuri. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tulishuhudia kwamba pamoja na kuwepo kwa chombo hicho lakini bado vitabu vilikuwa na makosa mengi. Kwa hiyo niseme kwamba sasa hivi kazi ya kupitisha vitabu inafanywa na Taasisi ya Elimu Tanzania, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba serikali itaangalia namna ya kuangalia utaratibu mwingine baada ya kuondoa EMAC, kwa sababu pia Taasisi ya Elimu inakuwa inaelemewa na kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu upungufu wa vitabu, naomba nilihakikishie Bunge lako tukufu kwamba sasa vitabu vimekwisha fanyiwa marekebisho na zaidi ya nakala 9,000 za vitabu vya kuanzia darasa la kwanza mpaka la tatu vimekwisha sambazwa shuleni. Kwa hiyo sasa hivi tatizo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imekwisha sambaza vitabu vilivyorekebishwa.